Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Ni Mungu peke yake anayeweza kutupatia vipawa ambavyo hatuna. Usithubutu kamwe kuangalia kipawa cha mtu mwingine na useme moyoni mwako, unajua, ninatamani niwe na kipawa kile, ninatamani niweze kufanya vile. Kama huwezi kufanya, huwezi. Unahitaji kufikiria ni jambo gani unaloweza kufanya na uanze kufanya jambo hilo. Jifunze kutosheka. Kama wewe ni mrefu kupita kiasi na unatamani ungekuwa mtu wa kawaida zaidi, jifunze kupenda urefu wako. Unaweza kuona vitu ambavyo sisi wengine hatuwezi kuviona. Kama wewe ni mfupi kupita kiasi na huo ufupi wako huupendi na ungependa kuwa mrefu, mkumbuke Zakayo. Ilimbidi apande juu ya mti ili aone kile alichotaka kukiona. Ushaona sasa? Wiki iliyopita nilisema katika kongamano, kama hupendi mapaja yako, huu ndio wakati wa kupatana na mapaja yako. Ulipata kile ulichopata. Amen? Kama unataka kukiondoa, fanya mazoezi, punguza kula. Kama hakitaondoka, basi jifunze kukipenda. Kikubali na ufikirie jinsi utakavyokificha nguoni mwako, sijui. Lakini usio ukiudhika kila wakati kwa sababu yake. Amen? Jifunze kutosheka. Ni kitu gani kinachokufanya usitosheke? Je, kuna kitu chochote kinachokufanya usitosheke? Natamani ningekuwa na nyumba kubwa zaidi. Kisha ukipata nyumba kubwa zaidi, unatamani ungekuwa huna haja ya kuisafisha. Kwa hiyo sasa unatamani ungeweza kumlipa mtu ili akusafishie nyumba yako. Alafu ukipata mtu akukusafishia nyumba yako, unaanza kukasirika sababu hupendi anavyoisafisha nyumba yako. Unaona, ninasema na wewe, usikae huko na kufanya jambo kama hilo, kwani si lako usiku wa leo, sababu najua ndilo. Je, kuna mtu yeyote katika jengo hili ambaye amechoshwa na kutotosheka? Na unataka uweze kusema, nikipata nitakacho nitafurahi, na kama sitapata bado nitafurahi. Sitaacha hali zangu ziutawale moyo wangu, ninatosheka na niko imara kihisia. Lengo langu ni hilo, kutosheka na kuwa imara kihisia. Na kama hupo, basi ninakuhimiza umwache Mungu afanye kazi na wewe juu ya jambo hili mpaka ufike hapo. Kwa sababu siku zote kutakuwa na hali maishani mwetu ambazo hatuwezi kufanya jambo lolote juu yake. Watu wako kila mahali, hujui kamwe watafanya nini. Hujui kamwe wanaweza kukuambia nini. Na huwezi kuwa katika sehemu ya kuacha hali na watu wengine watawale furaha yako. Ni lazima ujifunze kutosheka na uwe imara kihisia na uamini kwamba Mungu yuko kwenye usukani na ya kwamba ana mpango kwa ajili ya maisha yako. Na ukiendelea kuwa na mtazamo mwema, ukiwa hupati kitu kimoja unachokitaka na uendelee kuwa na mtazamo mwema, Mungu atakurudia na kushangaza na kitu ambacho kinastaajabisha sana. Hata ufurahie kwamba jambo la kwanza halikufaulu. Tunahitaji kujifunza kuwa imara. Sema, nimetosheka na niko imara kihisia. Je, hamlipendi hilo? Nimetosheka na niko imara kihisia. Joyce, mimi huwa ninashindwa, ninaudhika. Yesu alisema hilo tunaliweza. Hatuwezi kushinda jambo lolote kama hatutaacha kulitafutia sababu. Unajua, Freud alivumbua ufunuo fulani. Baadhi ya ufunuo aliovumbua ulikuwa ni wa kweli, lakini labda hakuwa na jibu kamili la sahihi. Alianza kufundisha kwamba matatizo ya watu yalikuwa matokeo, mambo waliyofanya vibaya yalikuwa matokeo ya mambo yaliyofanyikia utotoni mwao, na hilo mara nyingi ni kweli, lakini pia alifundisha kwamba kwa hivyo walikuwa hawawezi kuacha mambo hayo. Hii ndio sehemu ambayo si sahihi. Kwa miaka mingi nilikuwa na tabia mbaya na lawama zote niliziweka juu ya kunajisiwa na baba nilipokuwa mtoto. Utotoni mwangu nilikuwa na hasira, uchungu, chuki na mtazamo mbaya dhidi ya wanaume, na sikutaka mtu yote ajaribu kuniambia la kufanya. Na Mungu alipokuwa akijaribu kunishughulikia, nilimwambia Mungu, nilifanyiwa ubaya sana, mtu yote hapaswi kufanyiwa vile nilivyofanyiwa mimi. Akasema, ni kweli ulifanyiwa vibaya na mtu yote hapaswi kufanyiwa jinsi ulivyofanyiwa wewe. Lakini la muhimu ni kwamba ninataka kukubadilisha, ninataka kukuponya. Kwa hivyo ni lazima uache kutumia jambo hilo kama sababu. Ndilo lililokufanya uwe jinsi ulivyo, lakini usilifanye kuwa sababu ya kuendelea kuwa jinsi ulivyo. Tuko pamoja usiku wa leo. Kwa hivyo pengine wazazi wako walikufanyia ubaya Pengine walimchukulia umbo lako tofauti na jinsi walivyokuchukulia wewe. Pengine kwa sababu yoyote ile wazazi wako walikuwa hawawezi kukukimu na hilo limekuwa tatizo kubwa kwako na maishani mwako. Mungu hakukutupa. Alikuhifadhi wakati huo wote na ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako. Na unaweza kuanza kufikiria kitofauti na unaweza kuwa na maisha mazuri ya kushangaza. Jambo hili nalisema wakati wote na nitalisema tena hapa usiku wa leo. Sikuwa na mwanzo mzuri maishani, lakini ninakwambia nimeazimia kwamba nitakuwa na mwisho mzuri. Na wewe unaweza kufanya vivyo hivyo. Yohana 14:27, kama tunaweza kuvumilia kwa dakika moja tu. Yesu alisema, amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Sasa tazama msisitizo wa Kiyunani hapa. Acheni kukubali kufadhaika na kutatizika, msikubali kuogopa na kutishika kwa woga na wasiwasi. Kwa hivyo hakuna maana yote kusema sina la kufanya, huwa ninaudhika tu. Unaweza kusema sitaendelea kuishi namna hii. Na wakati mwingine ukihisi unaanza kuudhika, wangapi kati yenu wanaweza kujua wakati wanapoanza kuudhika kabla hawajalipuka kabisa? Wakati wa kusimamisha ni mara tu kunapoanza. Mara ya kwanza kabisa unapohisi kuudhika. Ukihisi hisia yako inaanza kushuka au ukihisi hasira zako zinaanza kupanda, wakati wa kuchukua hatua ni mara tu inapoanza. Na wakati huo ndio ninaotaka kukuhimiza kwamba utulie na useme moyoni mwako, akilini mwako, kama una mtu mwingine hataelewa. Kama uko peke yako na unaweza kusema kwa sauti kubwa, sema kwa sauti kubwa. Huo ndio wakati unahitaji kusema nimetosheka na niko imara kihisia. Mnanisikia? Wakati huu mnaweza kucheka, lakini ninawaambia kwamba haya ndiyo mambo niliyofanya. Ninaamini yanafuatana na Biblia na yatafanya kazi maishani mwenu. Dhidi ya kusema sina la kufanya, huwa ninaudhika tu. Yaani ningeweza kuudhika halafu nikatubu na nikasikia vibaya sana. Na labda umenisikia nikisimulia baadhi ya hadithi hizi hapo awali, lakini ni baadhi ya hadithi nzuri zaidi nilizo nazo. Nilikuwa nikiudhika na watoto wangu, ningewapigia kelele na kupayuka, na kwa kweli nilikuwa tu nimekasirika ndani yangu. Na unajua unapokasirika, kama hutakuwa mwangalifu, ukiwa na kila aina ya hasira zilizozuiwa na mambo yaliyopita ambayo hujashughulikia, unaweza kumwaga hasira yako juu ya mtu. Na kawaida ni juu ya mtu, si makosa yao. Usijaribu kuwafanya watu wengine walipe kwa sababu ya kosa ulilofanyiwa na mtu mwingine, si sawa. Kwa hivyo ningeendelea na kusema hivi na hivi na hivi, alafu nikasikia vibaya. Ah, Mungu, sijui nina shida gani. Sina la kufanya Mungu, sina la kufanya, ninakasirika na kushindwa kujidhibiti na sina la kufanya. Na ghafla nikaona maono madogo na nikaona kama katika jicho la akili yangu mchungaji wangu akija mbele ya mlango wa mbele na kubisha kwa kupiga kengele. Na Mungu akasema kama angekuja unaweza kupata la kufanya. Ungejinyosha na ingekuchukua kama sekunde mbili tu kufanya hivyo. Yaani ningekuwa katikati ya mlipuko mkubwa zaidi ukiendelea, na kama angepiga kengele ningesema, mchungaji, Bwana asifiwe. Ah, karibu. Naam, watoto wanacheza. Naam, kwa kweli. Mungu asifiwe. Je, unataka chai baridi? Bwana asifiwe. Kwa kweli niwaambie nini, kusadikishwa nilikopata kutoka kwa hilo, nilijua kwamba Mungu alikuwa anazungumza na mimi kupitia kwa yale niliyokuwa ninayaona, na kwamba alikuwa ananiambia niache sababu zangu, kwa sababu tunaweza kujitawala wenyewe kama kweli tunataka. Na ninawaambia usiku wa leo kwamba mkitaka kweli mnaweza kujitawala wenyewe. Unapokuwa karibu na mtu unayetaka kumfurahisha, hufanyi kama unavyofanya wakati unapokuwa karibu na watu ambao hujali kama utawafurahisha au la. Na ni watu gani tunaomwagia hali zetu mbaya? Ni wale watu wanaotupenda zaidi, ambao huwa tayari wamejitoa kwetu katika kipindi kirefu na hawawezi kutuacha. Si ninasema ukweli? Amen. Kwa hivyo unahitaji uanze kusema nimetosheka na niko imara kihisia na sitaendelea kuishi kama mwenda wazimu, kwenda juu na chini, juu na chini. Nitatosheka na kuwa imara ili Mungu aweze kuniamini na watu waweze kuniamini na mimi mwenyewe niweze kujiamini. Sitaki kuwa mahali ambapo hisia zangu zinanitawala na sitaki wewe pia uwe mahali hapo, kwa sababu ninajua ni mahali pa taabu. Wangapi kati yenu wanaona kwamba hili ni wazo zuri? Kila mtu na aseme ninaweza. Njia ya kuishi ya taabu zaidi ni kutawaliwa na hisia zako. Hisia hazina dhambi, lakini kuishi kwa hiyo ni majonzi. Ati kwa sababu nahisi kitu haimaanishi kwamba ni lazima ufanye kitu. Biblia inasema muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado hujawatoka. Unapokasirika, hakikisha unaishughulikia kwa njia sahihi. Mara tu unapohisi hasira, unahitaji uanze kuomba, Mungu nisaidie, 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 nisaidie. Nisaidie nisifanye mambo kama mjinga. Mungu nisaidie. Nimetosheka na niko imara kihisia. Niko imara, niko imara, niko imara. Na ninawaambia ukweli, unaweza kunicheka ukitaka, utaanza kutulia. Utaanza kutulia. Kama unahitaji kusema mara 25, yaseme mpaka utulie. Unauliza, Joyce, je, mambo haya yote yamo kwenye Biblia? Ndiyo. Ukiwa unataka kutosheka maishani, usifikirie juu ya kitu ambacho huna ambacho unatamani kuwa nacho. Fikiria juu ya kile ulicho nacho ambacho unapaswa kuwa na shukrani kwa hicho. Na hilo litakusaidia usikie kutosheka. Hilo litakusaidia upate kutosheka haraka kweli kweli. Fikiria juu ya kila kitu kidogo ulicho nacho na ushukuru kwa hicho. Fikiria juu ya mambo ambayo watu hukufanyia, siyo yale ambayo hawakufanyii. Kama hupendi kazi yako, mshukuru Mungu kwamba una kazi. Kama huitaki, kuna mtu ambaye angetaka kuwa nayo. Kama humpendi mume wako, ni afadhali ufikirie sana, kwa sababu yamkini mwanamke mpweke anaweza kumchukua. Watu wengine wanaweza kuvumilia kwa furaha kile ambacho wewe unaona kwamba huwezi kukivumilia, ili angalau awe na mtu wa kula chakula cha jioni na yeye. Mpo? Nimesema mtu anaweza kuvumilia kwa furaha kile ambacho wewe unaona huwezi kuvumilia tena, ili angalau awe na mtu wa kula chakula cha jioni na yeye. Tambua maeneo yanayokuudhi kwa urahisi zaidi. Anza kutambua kwamba shetani alikutega ili akuudhi, na ufanye uamuzi kwamba kuanzia sasa na kuendelea utamuudhi kwa kuwa imara na kutosheka kihisia. Sasa hii kwa kweli ningependa kutumia kama nusu saa juu ya usiwe nacho. Ninaweza kurudia tena kwa kiasi kidogo asubuhi, kwa sababu hili ni mojawapo ya mambo ambayo kwa sababu fulani nilihisi kwamba ni muhimu sana, hasa kwenye hili kongamano. Mungu huyakimu mahitaji yangu kwa wingi sana. Ninakutaka wewe uendeleze mtazamo wa wingi sana badala ya mtazamo wa ukosefu. Ninataka wewe utarajie wingi sana maishani mwako badala ya kutarajia matatizo. Yohana 3:2 inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ninataka uendeleze akili ya mtindo wa maisha wa wingi sana badala ya akili ya ukosefu. Kama ningekuwa wewe, singewaza tena na kusema sina uwezo wa kununua kitu hicho. Sema, nina uwezo wa kununua vitu vingi. Hebu na tuseme vivi hivyo kwa maneno tofauti, na tuseme hivi. Mtu akikwambia, je, ungependa kufanya hivi, badala ya kusema sina uwezo wa kununua kitu hicho. Je, unataka kwenda kula nje? La, sina uwezo wa kula nje. Je, unataka kwenda sinema? La, sina uwezo wa kwenda sinema. Je, unataka upate minofu hapo bucha? La, nimekula hamburger kwa miaka mingi, sina uwezo wa kununua mnofu. Yamkini nitakula hamburger hapo nitakapokufa. Waonaje ukisema hivi? Unajua, kutumia pesa kwa ajili ya hilo wakati huu si chaguo jema zaidi kwangu, lakini siku moja nitaweza kufanya hilo na jambo lingine lolote ninalotaka kufanya. Ninakumbuka, sikilizeni, nimepitia mambo haya yote. Ninakumbuka nilipokuwa nikienda dukani na nilikuwa na $70 zenye thamani ya kununua vitu vya wiki mbili na tulikuwa na watoto watatu.
Na ningechukua kikokoto changu na kuponi zangu zote, na ninataka kukuambia nilipofika njia ya mwisho, kama ni pesa zaidi ya $70, nililazimika kuacha kuchukua vitu kutoka kwenye kigari kile na kukirudisha, kwa sababu tulikuwa hatuna pesa. Na nilijifunza kupika hamburger kwa njia nyingi sana. Nilifikia mahali nikashindwa kununua hamburger nzuri pia, ilinibidi ninunue hamburger rahisi zaidi. Ningeangalia hiyo minofu na ningeona watu wakinunua minofu ile na ningefikiri, natamani ningekuwa na uwezo wa kununua mnofu mmoja. Na ningejisukuma katika njia ya hilo duka, na kwa kweli nina hadithi za kufurahisha sana ambazo ninaweza kuwasimulia. Wakati Mungu alipokuwa anajaribu kunifundisha kuwa na mtindo wa maisha wa kuwa na wingi sana na akili ya kuwa na wingi, ni lazima uwe na akili sahihi kabla hujabadilisha mtindo wako wa maisha. Ilimbidi anisadikishe kwamba nilikuwa na kile alichokiita akili rahisi. Alisema, siku zote unataka tu kutafuta njia rahisi zaidi ya kufanya jambo. Nilinunua mkate wa jana kwa sababu ulikuwa rahisi kwa peni 10. Ningetia mkono wangu ndani ya kikapu cha mikebe iliyobonyea katika duka hilo. Sidhani kama bado anavyo, lakini wakati huo alikuwa na hiki kikapu cha mikebe ya kubonyea. Je, bado anavyo? Sijui. Na ndani yake mlikuwa na mikebe ya kubonyea, mingine ilikuwa haina vibandiko na yote ilikuwa inauzwa peni 10. Na ningetia mkono wangu katika kikapu kile cha mikebe ya kubonyea. Tayari nilikuwa nimeanza kufundisha mafunzo ya Biblia na Mungu alikuwa anajaribu kubadilisha akili yangu. Alikuwa anataka nione kwamba alitaka wingi sana na wala si ukosefu katika maisha yetu. Na ninajua kwamba watu wengi wana ukosefu mwingi, na ninajua kwamba kuna watu wengi ambao ni wahitaji wa fedha. Sitamwambia kwamba hili ni jibu la usiku mmoja kwa jambo hilo, lakini nitawaambia kwamba Mungu hawezi kukupatia chochote ambacho wewe mwenyewe hupendi kuwa nacho. Kwa hivyo unahitaji uanze kuona mambo kitofauti kidogo. Na kwa sababu ati uko mahali fulani wakati huu, hilo halimaanishi kwamba ni lazima ukae hapo maisha yako yote. Ningezunguka humo dukani, sina uwezo wa kununua hiki na kile, wala sina uwezo wa kununua hiki na kile. Ninakumbuka wakati mmoja rafiki yangu, kwa kweli jamaa yangu, tulienda pamoja naye katika duka lile, walikuwa wamenitembelea. Na nilikuwa nimeenda kununua mkopo chupa ya kachumbari nzito ya mayai, na ilikuwa lazima nichukue chupa ndogo ya zote. Naye akaniuliza, unachukua ya kazi gani? Kwa nini uchukue kubwa ya zote? Na moyoni nikawa ninasema kwa sababu sina uwezo wa kuinunua. Na ilinikasirisha sana. Yaani ndani nilikuwa ninachemka, nilikuwa nimekasirika sana. Nikasema moyoni, huelewi vile mambo yalivyo wakati unapokuwa huna pesa za kutosha siku zote. Huelewi vile mambo yalivyo unapolazimika kuja hapa na hiki kikokotoo na kuhesabu kila peni. Nyenyenyenye. Kwa hivyo ningezunguka duka lote na ningekasirika kwa sababu watu wengine wote wangefanya walivyotaka, lakini mimi sikuweza. Na maungamo yangu yote yalikuwa makosa na mawazo yangu yote yalikuwa makosa. Na kwa muda wa miaka mingi Mungu akaanza kunifundisha, unaingia mle dukani na wakati unapochukua ile hamburger nataka ufikirie, siku moja nitaweza kuingia hapa na kununua chochote nitakacho. Sitakuwa na haja ya kikokotoo, sitahitaji kuponi, sitakuwa na haja ya kujali kama ninaweza au siwezi kulipia. Siku inakuja. Kwa sababu tu uko mahali fulani haimaanishi kwamba ni lazima ukae hapo maisha yako yote. Na ninakumbuka siku niliyokuwa nimeingia katika duka hilo na wazo hilo likanijia. Hii ni huzuni kubwa kwamba huoni kuwa Mungu ana wingi wa kutosha na wewe kulipa peni 10 zaidi ili upate mkate wa leo. Unajua, sio ati sikuwa na uwezo wa kununua. Naam, tulikuwa wagumu sana na pesa na singeweza kufanya kile kitu nilichotaka kufanya, lakini ningeweza kufanya mambo fulani. Sikuwa na lazima ya kuchakura katika kikapu cha mikebe ya kubonyea. Ningeweza kuchukua vitu vyenye vibandiko ili nijue kile ninapaswa kuwa nacho wakati wa kurudi nyumbani. Kuwa na paka dhidi ya kununua chakula cha paka. Nilihisi kupungukiwa wakati wote kwa sababu singeweza kununua kile nilichotaka kweli. Siku zote nilinunua vitu vya rahisi nilivyoweza kuvipata. Unaona, je, ninamgusa mtu? Na ninaweza kuona jozi ya viatu niliyopenda ambavyo bei yake vilikuwa $20, lakini wapi? Nilitafuta viatu vya dola 12 na senti 95 mahali fulani. Hiyo roho ilikuwa inafanya kazi maishani mwangu. Ilinidanganya sana hata ningeweza kutumia $10 zaidi ya mafuta kuzunguka na gari mjini nikijaribu kuvitafuta mahali vilivyokuwa vinauzwa. Ushaona sasa, nimekupata, ninaweza kujua. Nitakusimulia hadithi na nafikiri itawafanya muelewe pointi yangu.
Mimi na Dave tulipoendelea kukua kidogo na kupata mapato kidogo zaidi, siku zote Dave alikuwa anapenda kutumia kile alichopatia Mungu, yani sio kukitumia chote tu. Yani yeye, unajua falsafa ya Dave ni kuweka nyingine akiba, tumia nyingine, toa nyingine. Na hiyo inafanya kazi. Ukifanya hivyo kulingana na mapato yako katika mipaka yako, basi Mungu ataipanua mipaka yako. Nyingine weka akiba, nyingine toa, nyingine tumia. Kwa baadhi ya watu, nyingine tumia ni muhimu. Nilikuwa nahitaji gari mpya na tayari nilikuwa katika huduma wakati huo na nilikuwa ninaendesha gari sana. Nilikuwa nahitaji gari mpya na kulikuwa na gari fulani ambayo kwa kweli nilikuwa ninaipenda na kutaka sana. Kwa hivyo tukatoka na tukaitazama hiyo gari na wakatuambia bei yake. Kwa hivyo nikaitazama iliyokuwa na bei ya chini kidogo tu ya ile gari ambayo ningeweza kuivumilia tu, lakini kwa kweli sikuipenda. Na tofauti ya bei ya magari hayo mawili ilikuwa $50 tu. Sasa sio ati hatungeweza kuongeza hiyo $50. Nilitaka tu kuwa na pesa zaidi za kutazama, na nilikuwa nimezoea sana kujipokonya kile nilichokuwa kwa kweli nataka kukipata ili nipate kile kilichokuwa rahisi. Karibu nipate gari ile ambayo kwa kweli sio niliyokuwa nikitaka. Unaona, kama hutachukua hatua hiyo ya imani ya kupata kile unachotaka kweli katika eneo lolote la maisha, basi siku zote utakuwa unahisi kupungukiwa, na unapohisi kupungukiwa, siku zote utakuwa na wivu na watu wengine ambao wanaonekana wana vitu vizuri zaidi maishani. Haya, kwa hivyo Dave akasema unahitaji kupata gari ile unayoitaka. Mungu ataangalia hilo. Sisemi kwamba wewe ukanunue vitu unavyotaka huku unajua vizuri sana kwamba huna uwezo wa kuvinunua. Tulikuwa tunaweza kuilipia, lakini mimi nilikuwa lazima ninunue vitu rahisi, sababu hilo lilikuwa akilini mwangu. Lile ninalotaka kuambia ni uaminifu wa kweli wa Mungu. Hatimaye tulinunua gari ile niliyokuwa kwa kweli ninaitaka. Kwangu mimi ilikuwa na uoga na kutetemeka. Na kabla ya kulipa malipo ya kwanza, niliongezwa mshahara, na kile nilichomaliza kulipa katika hundi yangu kilikuwa $50 kamili. Sasa hiyo haikuwa sadfa, hiyo haikuwa bahati, hiyo ilikuwa ni Mungu ananionyesha kwamba alitaka niwe na vitu vizuri zaidi. Mungu alikuwa ananionyesha kwamba nikijifurahisha ndani yake, na hilo nilikuwa ninajaribu kufanya, kwamba angenipatia matamanio ya moyo wangu, lakini hangenipa kitu ambacho singeweza kukipata. Na sisemi kwamba utoke tu na ukaanze kujaribu kupata kila kitu unachoona kwamba unakitaka, lakini ninasema kwamba ubadilishe mtazamo wako, kwa sababu Mungu ni Mungu wa wingi. Alisema nyumbani mwangu mna makao mengi. Haisemi nyumbani mwangu mna vijumba vingi vidogo sana vilivyo banana. Sisemi kwamba kuna kosa lolote na vijumba vidogo, lakini kama Mungu anataka kusema juu ya jumba kubwa, nitachukua moja. Asante. Furahia kijumba chako, lakini tarajia jumba kubwa. Furahia hapo ulipo, lakini kuwa mtu wa kusema ninataka niwe na vyote ambavyo Mungu anataka niwe navyo. Na ninakwambia ukweli, ninaona Wakristo wengi sana, Wakristo wengi hawajafundishwa kwamba Mungu anataka wabarikiwe. Kama utatafakari neno la Mungu usiku na mchana, nitakufanikisha katika kila kitu utakachokiwekea mikono yako. Na naweza kukuambia sasa hivi, ukianza kutafakari, kusema mashavuni na kulirudia rudia akilini mwako, Mungu wetu ni Mungu wa wingi sana. Yeye ni Mungu mwema. Mungu ni mwema, anataka kufanya mambo mema maishani mwangu, na ninamtarajia Mungu aniongezee. Ninamtarajia Mungu anipendelee. Mahitaji yangu yatatimizwa na nitaweza kutimiza mahitaji ya watu wengine. Sitakuwa katika nafasi ambayo siwezi kutoa. Nitafika mahali ambapo nitaweza kutoa chochote nitakacho wakati wowote nitakao kukitoa. Lakini ni lazima ubadilishe akili yako. Ni lazima uache kusema sina uwezo wa kununua hiki. Tafadhali nitachukua tu hiki cha rahisi. Cha rahisi ulicho nacho ni kipi? Toa neno hilo akilini mwako. Jina la Mungu mojawapo ni El Shaddai, si El Rahisi. Maana El Shaddai ni mwenye matiti yote, Mungu wa vingi kupita kiasi. Hilo ni mojawapo ya majina yake, Mungu wa vingi kupita kiasi. Mungu anataka kukubariki.
Anataka kukubariki kwa wingi sana. Haijalishi uko wapi wakati huu, sote tuna mahali pa kwenda. Mungu anataka kutupatia sote upendeleo na anataka kutupatia sote ongezeko katika maisha. Sio tu ili tuwe na vingi zaidi na zaidi. Naam, anataka mahitaji yetu yatimizwe, lakini anataka tuwabariki watu wengine. Tunabarikiwa ili tuwabariki wengine.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.